Sawa, Samaji, mechi imemalizika, ushindi mwingine wa mabao mawili kwa bila kwenye dakika zote 90. Namna gani ambavyo wewe umeiona mechi na nini na ambacho kimekuvutia katika huu mchezo pengine kwenye dakika zote 90?
Kwanza siku hizi tunashinda kila mchezo, yani mpaka tunapata raha, yani kila mechi tunapata ushindi na ushindi mzuri, magoli mawili. Mechi iliyopita ushindi, mechi hii ushindi, mambo yanakuwa gwede gwede. Na haya ndiyo mambo ambayo kimsingi wana Simba wanayataka. Wana Simba wanataka kuiona Simba yao inashinda michezo, na Simba yao imeanza kushinda michezo. Ukitoa mechi ya Namungo ambao tulipata sare ya goli 2-2, lakini kuanzia hapo imekuwa ni raha burudani, imekuwa ni starehe tu. Yani tunakuja uwanjani hivi sasa tunakwenda kuenjoy Simba yetu, tunakwenda kupata burudani ya Simba yetu. Yani kimsingi ni kwamba hivi sasa tunashinda kila siku. Tumeshinda juzi, tumeshinda leo, na insha Allah tunakwenda kushinda kesho kutwa. Hii ndio Simba ambayo watu wanaitaka, Simba ambayo inakugaranti kupata ushindi, Simba ambayo inakuhakikishia mpira mkubwa na mpira mzuri. Na hapa ni mpongeze Mwalimu Juma Mgunda pamoja na Selemani Matola. Wameitengeneza timu kuwa na utulivu wa hali ya juu na hatimaye Simba inapata ushindi. Vijana wadogo ambao wameaminiwa, wakina Edwin, wakina Chasambi, wanafanya kazi iliyotukuka, wana Simba wanafurahi. Option imekuwa kubwa, leo anacheza Kazi, kesho anacheza Kennedy, yani hakuna wasiwasi, wana Simba wana enjoy, boli inatembea, ushindi unapatikana.
Hapo kwa wanasimba hapo, ushindi mtamu, mpira mkubwa, boli wanaenjoy kama ulivyosema, lakini viwanjani kama wamegoma kuja.
Ukitazama mechi ya leo Tobi, ina tofauti kubwa sana na mechi iliyopita dhidi ya Mtibwa Sugar. Tena mechi ya Mtibwa Sugar ilikuwa more worse kwa sababu ilikuwa weekend, Jumapili, Juma ngapi kwa Jumamosi, Ijumaa sijui, ilikuwa siku nzuri, lakini still watu hawakuja. Ni tofauti na mechi ya leo Jumatatu, siku ya kazi na vitu kama hivyo, lakini idadi ya watu imeongezeka. Kwa nini idadi ya watu imeongezeka? Cha kwanza, timu imeanza kuwapa hawa watu wanataka matumaini tu ya ushindi. Hawa watu wanataka uhakika kwamba yes, na kwenda Chamazi timu itashinda ama ni kaombe Mungu. Sasa ukimhakikishia timu inashinda, watu wakiangalia mechi ya Mtibwa mpira mkubwa na ushindi umepatikana, na mechi itashinda vile vile. Kwa hiyo ukiwa na uhakika na ushindi, watu wanakuja. Leo Jumatatu kwa turnout ya mechi zetu kwa siku za karibuni, mechi leo imekuwa na watu wengi, na imani yangu inaniambia mechi inayofuata dhidi ya Azam FC itakuwa na watu wengi zaidi, kwa sababu sasa wanasimba hawana mashaka tena, hawana wasiwasi, hawana hofu ya moyo, yani wana uhakika kwamba tunakwenda uwanjani yani ni swala la magoli mangapi ndo swala la kujiuliza. Lakini Pep Guardiola, mambo vipi bwana?
Anakusalimia bwana.
Kwema lakini bwana.
Boli imetembea.
Kocha wa ushindi huyo Pep Guardiola.
Huyu hapo.
Ana balaa zito.
Bwana. Boli imetembea muulize.
Kila kitu kimetembea. Pep Guardiola. Baba, Mungu akubariki.
Na nyie mbarikiwe sana.
Endelea kuwatembezea dozi.
Inshallah khair.
Tubakisha mechi 7 hapa, endelea kuwapelekea moto. Huyo ndio Pep Guardiola.
Tuko pamoja. Dua kwa wingi.
Dua nyingi.
Umeridhika?
Mtu hatari huyo.
Anakufurahisha.
Simuona kamechisha pale. Pep Guardiola.
Sawa, semaje, turudi.
Kwa hiyo watu wanataka uhakika, na kweli timu sasa inawapa uhakika. Yaani mtu sasa hivi anajua sana kwenda uwanjani, sijui nitashinda ngapi, lakini nina uhakika wa kushinda. Na wanasimba ni watu ambao wanaipenda sana Simba yao, sijui umeelewa, lakini wanachokihitaji ni assurance. Na nani wa kuwapa assurance? Ni Simba wenyewe, kwa maana ya wachezaji. Na mimi niwapongeze sana vijana hawa, wameaminiwa na wanafanya kazi iliyotukuka. Kusema kweli, wanasimba wana raha kubwa sana hivi sasa.
Sawa, tumalizie semaji. Mchezo unaofuata unaweza ukasema ni vita ya nafasi ya pili kama sitakuwa nimekosea. Azam wako pale kipointi wametuzidi pointi moja na ndio tunacheza nao katika mchezo unaofuata. Pengine unaweza ukazungumzia kuelekea kwenye huo mchezo zikiwa zimebakia siku mbili kama si tatu.
Sio vita ya nafasi ya pili. Hatuwezi kuita vita ya nafasi ya pili. Simba hatuwezi kupigania nafasi ya pili. Nafasi ya pili tunaipata automatic baada ya kucheza mechi zetu. Lakini tunahitaji nafasi ya uhakika wa kushiriki ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao.
Kwa ukubwa wetu of course unaweza ukashiriki kombe la shirikisho, lakini kwa ukubwa wetu na Afrika itashangaa sana wasipotuona kwenye Champions League. Kwa hiyo tunao kila sababu ya kutumia nguvu kubwa ya kwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata nafasi ya kwenda Champions League. Na mechi ya tarehe 9 ni mechi ambayo inakwenda kutuhakikishia nafasi ya kwenda Champions League. Imani yangu ni kwamba mechi itakuwa ni nzuri. Azam FC ni miongoni mwa timu ambazo ziko sawa sawa hivi sasa, zina ubora wa hali ya juu sana, lakini lazima watambue ya kwamba wanacheza dhidi ya Simba Sports Club. Sisi ambao tunahitaji kuwa na uhakika wa kushiriki ligi tunahitaji uhakika wa kushiriki ligi mabingwa. Kwa mechi itakuwa ni ngumu, ngumu sana, lakini kwa ubora tuliokuwa nao hasa sasa hivi, imani yetu ni kubwa, tunakwenda kupata ushindi siku ya tarehe 9. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba, tumeshaanza kuona mwanga wa timu yetu. Kwa hiyo tuje tarehe 9 tuisapoti Simba yetu, tumgonge Azam FC, twende tuangalie mipango mingine huko mbeleni. Mipango yetu ni kutopoteza hata mchezo mmoja, kutodondosha hata alama moja kuelekea mwisho mwa msimu huu.
Tumalize semaji, katika wiki hii ilikuwaje? Under 17 Simba Queens na hii leo senior team.
Ya, imekuwa ni wiki ya pilika pilika kwenye taasisi. Tulianza na under 17 hapa, tukapata sare ya bao 1-1 dhidi ya Azam FC. Ikaja siku iliyofuata ni dhidi ya Simba Queens. Queens akaondoka na ushindi hapa magoli 2 dhidi ya Amani Queens na mabingwa watarajiwa exactly. Na leo tumerejea tena hapa kwa ajili ya Simba Senior Team na wenyewe wanaondoka na ushindi hapa. Kwa hiyo ukiangalia vizuri hizi product zetu zinafanya vizuri kila idara. Under 17 tunaongoza ligi, lakini sio tu kuongoza kwa Mungu nijalie, tunaongoza kwa uwezo mkubwa, kwa ubora wa hali ya juu na kwa timu ambayo inaonekana imetengenezwa vizuri. Shukran zinaenda kwa mwalimu John Bocco ambaye amekuwa nao vijana hawa under 17, lakini shukrani za kipekee kabisa zinaenda kwa mkuu wa program za vijana Bwana Patrick Rayman. Ameweza kuzitengeneza hizi timu katika mazingira magumu na sasa zimesimama zinafanya kazi nzuri. Kwa hiyo under 17 timu iko maridadi kabisa. Lakini Simba Queens nao tumebakisha mechi mbili kabla ya kutangazwa mabingwa wa ligi kuu ya wanawake. Na kwenye Simba Senior Team tunapambana kuona ni kwa namna gani tunamaliza vizuri ligi msimu huu. Lakini kwa upande wa Simba under 20 leo tumeona draw imetoka ya Super 8 kwa maana nane bora. Ni jambo kwanza la kujipongeza kuona timu imefanikiwa kuvuka kwenda nane bora. Tunampongeza Mwalimu Javi, amefanya kazi kubwa Simba kufika hapo hatua nane bora, na leo makundi yamepangwa. Imani yangu ni kwamba tutavuka kutoka nane bora kwenda nne bora na hatimaye kuchukua ubingwa. Na tunachokiangalia sana sio timu kuchukua ubingwa, tunachokiangalia ni development ya mchezaji mmoja mmoja. Tunataka dirisha kubwa la usajili tupandishe vijana wawili, vijana watatu kutoka timu za vijana waje Simba Senior Team kwa ajili ya kuisaidia Simba Senior Team.
Asante sana semaji.
Asante.